Akizungumza katika muendelezo wa kampeni ya Leta Tabasamu kwa Wanajamii, wakati akikabidhi matofali kwa wananchi ya wadi ya Kisauni walioathiriwa na maafa ya mvua pamoja na wenye mazingira magumu.
Yangu naitwa Hassan Al-Nasr, diwani wadi ya Kisauni. Tupo kwenye mwendelezo wa kampeni yetu hii leo siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 5 ya kuendelea kutoa tabasamu kwa jamii, na leo tumetoa takriban matofali 500 kwa wanajamii tofauti ambao leo hasa tumebase mazingira magumu kama ni wajane, wazee na wale watu wasiojiweza. Kwa maana hiyo niwaombe pia wadau waendelee kutusupport matofali, saruji pamoja na vifaa vingine vya kula ili kuona tunawafikia watu wengi zaidi. Kampeni yetu niwakumbushe ni ya siku 15 na tunaenda kumaliza siku ya tarehe 13 ya mwezi huu. Niwaombe sana tuendelee kusapotiana ili tuende tukaguse maisha ya wananchi wetu ambao wamepata shida ya maji, wazee, wajane na wana mazingira magumu.
Upande wao wananchi wa wadi ya Kisauni wametoa shukrani zao za dhati kwa kupatiwa msaada huo.
Kwa jina naitwa Zainab Abdalla Yusuf, natokea Tupomondo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunipa riziki hii, sikuitarajia kutokana na matatizo yangu. Nilimwita Mheshimiwa Hassan nikamwelezea na shida ya matofali, najenga nyumba yangu Muyuni, nilipata msaada kwa sababu ya watoto mayatima, nataka matofali 300. Akaniambia nitakusaidia nitakachojaliwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kampa nguvu, kanisaidia alichojaliwa.
Mimi changamoto yangu nilikuwa nakaa nyumba ya familia, nyumba ya familia imeuzwa, ndo kanchukua ule kaka pale, ndo nakaa kule mkaka pale, ndo kwa kilivyouzwa ndo pesa zangu ikabidi ninunue kiwanja japo kidogo, ndo kile pale nimenunua mwenyewe nikapiga foundation, kutoka pale nimekwama matofali, lakini nashukuru aliponisaidia kwa matofali 150, nashukuru sana.
Shukuru sana diwani kwa anoyafanya kwa kuwasaidia watu wenye maafa kama wale ambao wameingiliwa maji majumbani mwao, kwa wale ambao wamepungukiwa vitu vingi katika mahitaji yao wanayohitaji. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa diwani.